Kwa majina naitwa Aloyce John Kamamba, ni mbunge wa jimbo la Buyungu Kakonko Kigoma. Ni kweli kwamba kwa sasa hivi bajeti inayojadiliwa ni bajeti ya Wizara ya Afya ambapo serikali imewasilisha bungeni taarifa yake ya mipango na mikakati ambayo wameweka kwa ajili ya kuwahudumia Watanzania. Lakini nikianza, bajeti ni nzuri, imeonyesha vipaumbele kadhaa ikiwa ni pamoja na kuongeza huduma, kuongeza ujenzi wa hospitali na kadhalika, lakini bado changamoto zipo, na changamoto ambayo naiona haraka ni kwamba serikali imeweka utaratibu wa wazee kupewa huduma, kwa maana wanapewa vitambulisho kwa ajili ya kupewa huduma ya afya, lakini hali iliyopo ni kwamba vitambulisho wanakuwa navyo, lakini huduma inayotolewa kwao si nzuri, kwa maana kwamba unakuta baadhi ya hospitali hakuna daktari maalum aliyewekwa, lakini hakuna dawa. Kwa hiyo tunaendelea kushauri serikali kwamba ihakikishe kwamba vitambulisho ambavyo vimetolewa vinakwenda sambamba na utoaji wa dawa kwa wananchi, lakini kwa wale wananchi ambao hawajapata basi waweze kupewa vitambulisho hivyo. Lakini kwenye mikoa yetu, kwenye majimbo yetu bado pana shida ya ujenzi wa vituo vya afya, lakini kuna baadhi ya wilaya hazina hospitali. Tunaendelea kushauri na kuomba serikali iweze kujenga hospitali, iweze kujenga vituo vya afya. Lakini yapo maeneo ambayo vituo vya afya vipo, hospitali zipo, lakini hatuna wataalamu kwa maana ya madaktari na manesi. Tunaendelea kushauri serikali hakikisha kwamba wataalamu hao wanapelekwa ili iendane na utoaji wa huduma, na hii inakwenda sambamba na upelekaji wa dawa. Kuna maeneo mengine hospitali zipo, madaktari kwa hata kama ni pungufu hapo, lakini hakuna dawa. Kwa hiyo tunaendelea kushauri kwamba madaktari wapelekwe, lakini iende sambamba na utoaji wa upelekaji wa dawa kwa ajili ya wananchi wetu.